Bunge power.
Power.
We are grateful for another Tuesday. Mungu ametufikisha, tumeona hii Tuesday leo pia. Karibuni katika Bunge la Mwananchi, kikao 045 Kisii chapter. Kwa majina mimi naitwa Boniface Onchagwa Monyenye. Karibuni sana. Kwanza leo nikianzisha hii kikao, kwanza kabisa mimi mafans wa Manchester United, mahali mko bana, tuko na nyinyi. Sisi kama watu wa Arsenal, we are with you these difficult times. Na pia kitu ingine, rafiki yangu Geoffrey Mosiria, ule katibu, Ule alikuwa katibu wa mazingira Nairobi, sasa ni katibu wa huduma za mwananchi.
Wa mazingira.
I want to tell you this, my friend Geoffrey Mosiria. Remember that stars shine the most in the dark. So kama umewekwa kwa giza, hapo ndio utashine, hapo ndio nyota yako itang'aa. Eh? So ndugu, endelea kufanyia watu kazi, sisi tunakujua. We know you are a committed person. Na nikiwaambia hii, unajua huyu Geoffrey Mosiria, huyu jamaa ni rafiki yangu, ni tumesoma naye tangu high school Cardinal Otunga Mosocho. Tena tukapatana pale University of Nairobi School of Business. So ni jamaa mchapa kazi. So ndugu yangu, na anafaa kuattend hii kikao by the way. We shall communicate the day that he will come. Akuja ongee pia na wananchi wa Kisii, sio Nairobi peke yake, kwa sababu hapa ndiye ametoka. So ndugu yangu, sukumia watu wa Nairobi kazi. So tukirudi kwa serious matters, leo mimi nataka kuonyeshana kitu ambayo nimeona kwa The Nation, The Daily Nation, Nation newspaper. Kama unaweza zoom. Poison in our foods. Yani, whatever we are consuming out here is poisonous. Saa hii sasa imekuwa sasa kifo inaanzia kwa shamba, hata si jikoni. Tulikuwa tunaambiwa kitambo, if you want to live healthy, punguza mambo ya jikoni. Lakini saa hii sasa kifo imepelekwa kwa shamba, inaanzia huko kwa shamba. Inamaanisha hakuna mtu ambaye ataepuka. This is because the European Union countries are exporting poisonous pesticides to our country. Na tuko na Ministry ya Agriculture, na tuko na board ya pesticide control. Imagine European Union wao wameban hizi pesticides kwa countries zao, but sasa wanazi export to Africa. Mimi sitawa blame au European Union countries because wao wako kwa kazi, wao wako biashara, biashara yao lazima iendelee. Lakini sasa sisi serikali zetu za Africa, yeah, why do you allow such a kind of pesticides in our countries when they've banned them in their countries? Why do you allow them to our country? Eh? Na saa hii, no wonder saa hii we have so many cancer cases. Eh? Annually zimeongezeka. Eh? Ukitembea Kenyatta National Hospital utapata wagonjwa wa kansa. Na kansa ni kitu ambayo inakula rasilimali ya watu, inakula pesa za watu. Eh? This sickness has rendered people poor. So we need better leadership. Tunahitaji uongozi ambao watakataa madawa kama hayo kukuja kwa country zetu. Eh? It's so sad, that our people can die while our governments are watching. People are making money out of it. Eh? That's part of corruption. It's because of corruption. Ndio maana tuko na maneno kama hayo. Our health sector is already bleeding. Na bado tuko na vitu kama hizo zinaletwa kwa nchi yetu. So it's high time our government dealt with such a kind of cases once and for all. Na saa hii tuko na by-elections kadhaa sana. I think 181, ziko 181 across Kenya.
Yeah.
We have 181 by-elections. Yeah? Ziko ngapi? 20 something, including wards.
Zote inclusive of
Zote mpaka za MCAs.
Including what? MCAs, members of parliament, nini, si tuko close to 181 I guess, ama? I'm not sure about it. Lakini tuko na by elections. Na tunaangalia sana ile ya Wamuthende, Wamuthende, Wamuthende. Ile ni ya wapi huko? Fire si fire. Na kuna ingine hapa Kasipul, eh?
Ya mlima.
Ya Boyd na Were.
Ya mlima. Eh? Na kuna ingine hapa chini ya Kasipul ambayo tunaona Philip Aroko amefika, ni candidate wa UDA. Aroko. Aroko ni wa UDA.
Aroko ako independent.
Pale Aroko ameleta shida, amekaza ODM. Pale sasa ndio ODM inaweza zikwa. Hii mrengo ya wazee wa ODM, eh? Wameingia kwako kwa serikali, wao wanasema wako kwa broad based. Tuko kwa broad based. Oh, baba alituacha kwa broad based. Kwani wao wana akili yao wao wenyewe? Eh? ODM has been an opposition party for the longest time. Eh? So we support the youthful faction in ODM because there is nowhere these older guards are taking us. Eh? Where can Oburu Odinga take people? Wapi? Oburu Odinga atapeleka watu wapi? Hakuna. So vijana wako ODM, vurugeni ODM, fika huko mbele, unda chama ingine, wachia wazee ODM, wakwenda nao kwa Ruto, wakianguka mtoni ni sawa. Sisi tutafuata vijana because for a long time the youths have been knocking and these older guys are holding the keys. They do not want to relinquish the keys to these youthful people. Eh? Kila siku wanaambiwa nyinyi ni viongozi wa kesho. Hiyo kesho ni lini? Hiyo kesho ni lini? Inafaa ikuwe leo. So karibuni katika Bunge la Mwananchi. Karibuni sana.